Huyu mbona yeye anajiita Husna? Yule anajiita Husna. Ndio nole yule. Mbona na huyu mtumishi wa serikali anasema anaitwa Husna? Ah, ila sio mbaya huyu, si hata vile majina inafanana na yeye atakuwa huenda ni Husna jina lake. Ah.
Leo ni siku ya pili mwangu. Hakuwa ameenda wapi? Na mbona hakuniaga? Au atakuwa amepata kazi? Na kama amepata kazi, mbona nguo zake nzuri nzuri aliziacha naziona humu ndani? Hii sio tabia yake. Mbona hajanipa taarifa yoyote? Na akienda waga ananiaga. Mbona sio kawaida yake hii? Atakuwa amepatwa na nini?
Nilikuwa nafikiri labda umeshaenda, kumbe bado upo.
Bado nipo, nisubiri nitoe mpenzi wangu.
Nataka nikutoe.
Eh.
Okay, poa. Nashukuru dada. Nadhani nitaonana siku nyingine.
Haya.
Ila da. Dada na mambo huyu. Ndio mambo yangu hayo. Sasa huyu mdonoro ndo anakuja ananiambia eti nisingize demu yoyote ndani. Eh? Good sana. Huyu dada nimemkubali. Na michezo ya kila aina. Michezo yake nimeipenda. Yaani mpaka amesahau na kuniandika jina. Atakuwa na yeka. Atakuwa amenogewa huyu. Good sana.
Ah, bro, shikamoo.
Hapo jambo.
Salama. Sasa bro.
Hebu njoo tuzungumze vizuri maana naona hapo kama vile.
Asante sana. Sasa bro, nipo hapa Bukoba natafuta kazi.
Unasemaje?
Sababu na siku hizi natafuta kazi nakosa.
Kwani wewe unatokea wapi?
Geita.
Unatokea Geita. Na umekuja huku Bukoba kufanyaje?
Natafuta kazi.
Unatafuta kazi.
Eh.
Kwa hiyo wewe umesema unatafuta kazi, unatafuta kazi gani ambayo unajua kama wewe unaiweza kazi?
Kazi yoyote tu mimi naweza kazi yoyote.
Wewe unaweza kazi kweli ama?
Eh, kweli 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 kabisa. Kweli kabisa.
Watu vijana wa sasa hivi hawatambuliki. Naweza nikakupa kazi hapa, alafu mwisho wa siku kazi kubwa.
Sikia bro, acha kufikiria hivi. Mimi nakuwa kwako hapa fulani mwiza. Sina mpango huo. Sina kabisa mpango. Sina mpango huo. Mimi natafuta kazi tu. Sina mpango hivi. Pana na wewe ninafurahi mno. Nakaa na mimi. Sina mpango hivi mwiza.
Sasa hapa mimi najifikiria nikupe kazi gani ya kufanya hapa. Maana ninavyoona kazi za hapa sawa. Sasa mimi ninachoona cha kufanya hapa, kazi naona utapata. Ila mimi ninachotaka kwa kazi uwe makini. Nadhani tunaweza tukaingia ndani tukazungumza zaidi.
Hamna shida.
Lakini kuwa makini. Umesema unatokea Geita.
Geita.
Sasa. Kwa hiyo kazi nitakupa.
Hamna shida.
Lakini nataka nikikupa kazi uwe makini na kazi.
Hamna shida.
Sije tukaanza kuzungumza.
Kabisa sina hivi.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kama tunaweza tukaingia ndani, tukacheki ndani afu nikakupa maelekezo.
Hamna shida.
Kwa hiyo tunaweza tukaingia ndani. Wewe kijana wewe. Hebu kaa kwenye kocha. Utawezana kweli? Nyumbani ndo hapa.
Ana na malolo. Akataka yene de numba pieni. Piega de numba ni de di yene do.
Mimi kilugha chako sikielewi, bora ungeniambia tu Kiswahili ndio ningekuelewa vizuri. Uwezo ukazungumza Kiswahili angalau tukaelewana.
Ah, hapa sasa ndugu yangu tule niongea nauliza nasema hivi nakaa peke yako humu ndani nyumba kubwa hivi.
Okay, humu ndani ya nyumba naishi peke yangu.
Peke yako watoto.
Ah, watoto bado sijajaliwa.
Ana nyumba kubwa hivi ndugu yangu. Nichelewa nini sasa?
Ah, bado tu nafanya utaratibu na naona mipango yangu itakaje.
Mbe unu uko ne nana uko na tolile kale tu ni nyumba mana ndo yani kendo uko ne nana kale na tolile pie nyumba ni. Hapo kwa tilolele. Tukikanda mwana umo. Mbe unu.
Wewe usishangae shangae sana. Kwa hiyo unaweza ukachukua mizigo yako hiyo kaipeleka huko nyuma. Nasikia? Nadhani kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Kwa hiyo utakapokuwa natoka ndo naangalia hapa maeneo ya nyumbani.
Sawa bosi wangu, hamna shida hapo. Haya bosi wangu sawa.
Jirani, jirani, yupo au katoka? We jirani wewe,
Abe.
mbona uitiki? Shida ya nini mama?
Nakuja. Karibu, karibia ndani.
Mi naishia tu hapa nje, nina shida na wewe.
Ah, ngoja nije mara moja.
Sawa?
Karibu jirani yangu, umekuja kunitembelea.
Ndio rafiki yangu, nimeamua tu nije kukuona, maana tangu juzi sijakuona. Unaendeleaje?
Mi nipo, unaniona, japokuwa siko sawa. Sawa jirani yangu. Ngoja kwanza mimi nikaepo jirani yangu.
Vipi lakini shemeji yangu mbona simuoni, yupo?
Leo ni siku ya tatu jirani yangu.